Tunapaswa kuwa kioo au kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha matukio kama haya hayatoki kwetu. Mtoto ametendewa hilo jambo, kweli kuna watu mmetoa maoni yenu kwamba labda bosi anakutreat vibaya, labda wewe una hasira, lakini kama mwanadamu, kama mtu, kama tunasema kazi za ndani ni kazi kama kazi nyingine, basi na wewe chukua hili jukumu kuona kwamba una wajibu na unapaswa kutimiza shughuli ya malezi kama mlezi mwingine angevyofanya na sio kama dada wa kazi. Kwa maana hiyo, simama mstari wa mbele katika kutetea haki za mtoto kama mwanajamii na sio kama dada wa kazi. Kwa unapokuwa unaishi katika sehemu yako ya kazi, fanya kama pale ni kwako, pale ni nyumbani. Penda watoto, penda watu walioko pale, penda mazingira. Ifanye kazi yako kuwa ni kama kitu chako cha thamani. Kwa hiyo usifanye kazi kama mwisho wa siku nitakuja kulipwa, hapana. Fanya kazi kama hii ndio nguzo ya kunijengea mimi msingi wangu katika kujijenga. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa namna yoyote ile, hizi ni changamoto zipo tu. Umejibiwa vibaya, umetendewa vibaya. Kizuri nyie ambao tuko tunatoka kwenye hii center, una sehemu ya kulilia. Bosi amekujibu vibaya, utapiga simu kituoni, utaelezea tatizo lako, litadiskasiwa, yataisha, si ndivyo? Basi jitahidi na wewe kufanya yale ambayo yanakupasa kufanya. Usiende nje ya mpango ambao umekupeleka wewe katika ile sehemu, ili kwamba usiende kinyume na matakwa ya familia ile. Na mwisho wa siku utatenda lile lililokupeleka na hutojikuta unaingia katika mitego yoyote ambayo itakupelekea wewe kufanya vitendo kama hivi. Yaweza kuwa ni hasira, ndio mwingine ana hasira, labda hata hicho kitu cha ncha alikipitisha tu shwa, bahati mbaya. Sio bahati mbaya though, haitochukuliwa bahati mbaya baada ya lile tukio. Lakini tukio tunakuwa tuko makini, tunafanya yale yanayotupasa, tunaenda katika utaratibu ule unaotakiwa, tunapiga simu pale tulipokuwa na shida, una air out, unaongea tatizo lako, usikae nalo moyoni ukalijaza. Hiyo itasaidia kupunguza matukio kama haya. Lakini kama ambavyo tumepewa wito na serikali kwamba mtu anapokaribishwa nyumbani kwako lazima uwe unafahamu historia yake nyuma. Sasa Wadada Center hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunawasihi mkiwa mnakuja hapa kwamba ni katika kujua historia yako. Kwa hiyo moja kwa moja sisi kama Wadada Center tunaamini kwamba tuko mstari wa mbele kukemea vitendo kama hivi kwa kuhakikisha tunatenda vile ambavyo vinatakiwa vitendeke kwa jamii nzima katika kuwaelimisha na kutimiza wajibu wa dada. Wadada Center, nguzo ya familia.